Matumizi ya dawa za ngiri. Matumizi ya dawa za ngiri, hakikisha kwamba wakati unatumia dawa hizi usiwe na magonjwa kama vidonda vya tumbo, magonjwa kama ya bawasiri na magonjwa ambayo yamejificha nyuma ya pazia hutaki kuyasema. Hakuna magonjwa kama hayo. Dawa zitakusaidia, hautopona. Kwa kifupi, hela yako itaenda bure. Make sure umekuwa ni mkweli. Dawa za ngiri mara nyingi zinakuwa ziko tano katika dozi namba 1, kwa maana ya ngiri changa na ngiri sugu inakuwa na dozi yake pia inaendelea. Kwa hiyo nazungumzia hapa masuala ya ngiri changa full dose inakuwa na dawa tano, ambapo kuna dawa ya Clean Master, Kibwe, Skangaga, Mahinya na Mlinga Kilwai, na kuna baadhi ya wateja tunawapa full dose kulingana na mfuko wao jinsi ulivyo. So far matumizi yanakuhusu, na kuna baadhi ya wateja wanapewa special order tu baadhi ya dawa kulingana na vile walivyojieleza, tatizo lao sio kubwa kiivo. Kwa hiyo hayo pia matumizi yanakuhusu. Kwa so far utasikiliza afu utaangalia matumizi yako na yamegusa nyanja gani, utachukua matumizi yako, siku zitaendelea kwenda mbele. Alimuhimu ni kwamba utaanza kwa kutumia dawa namba 1, dawa ya Clean Master. Utatumia dawa namba 1 ya Clean Master. Angalizo, siku mbili kabla ya Clean Master kuisha utabidi uanze dawa ya Mahinya. Utatumia dawa namba 1 ya Clean Master peke yake bila kutumia dawa aina yoyote, lakini kwa makadirio yako hii dawa iliyobakia imebakia ni siku mbili kabla dawa ya Clean Master kuisha, unabidi uandae dawa ya Mlinga Kilwai. Uandae dawa ya Mlinga Kilwai. Labda tumuulize hapa mtaalamu Dr. Natural Bidoa ya kwamba matumizi ya Clean Master yanatumika vipi?
Matumizi ya Clean Master kwanza kabisa kwa mtu ambaye anaweza kupata maziwa, na hii ni bora zaidi, na hii ni bora zaidi.
Maziwa zaidi.
Kwa ambaye anaweza kupata maziwa, inabidi achemshe maziwa yake vizuri, apate glasi moja au kikombe kimoja. Kisha baada ya hapo achukue kijiko kimoja cha chakula cha dawa yake ya Clean Master, atachota, alafu atakoroga kwenye yale maziwa yake vizuri. Ahakikishe kwamba anakoroga kwa muda wa kutosha. Lengo ni kwamba hii dawa iweze kufyonzwa vizuri katika yale maziwa yake. Kwa koroga vizuri kwa muda wa kutosha. Ikibidi koroga hadi yale maziwa yaelekee kama vile yanapata uvuguvugu fulani hivi, alafu ndo kunywa. Lakini kwa mtu ambaye hana uwezo wa kupata maziwa, anaweza akatumia maji ya moto. Kwa hivyo hivyo pia itabidi apate maji ya moto kikombe kimoja au glasi moja. Kwa atachukua maji yake ya moto yaliyochemka vizuri. Chota dawa ya Clean Master kijiko kimoja cha chakula, koroga kwenye hicho kikombe chako cha maji hayo ya moto, koroga kwa muda kidogo ili dawa yako pia iweze kufyonzwa vizuri, alafu utakunywa kutwa mara moja, utakunywa kutwa mara moja. Na muda mzuri wa kunywa tunawashauri wale katika muda wa usiku, pale mtu ametoka kazini ameshachoka amepumzika, anakunywa glasi yake moja anapumzika. Lakini kwa mtu ambaye hana access ya kupata maji ya moto, anaweza akatumia chai, anaweza akatumia chai ya rangi, anaweza akatumia chai ya rangi, lakini pia ajitahidi kama ni chai asitumie chai yenye majani ya chai, kwa sababu wanasema majani ya chai yanakuwa na wingi wa nini? Wingi wa kafeini. Kwa hiyo itakuwa pia ni shida kidogo. Kwa anaweza akatumia hiyo chai yake ya moto vizuri. Chota kijiko cha chakula kimoja cha dawa yako ya Clean Master, koroga kwenye ile chai yako kikombe kimoja, kunywa kutwa mara moja. Ima mambo ya kuzingatia katika matumizi ya dawa hii, huenda tumbo likakuvuruga sana, ukaharisha sana, ukawa unapata uchovu hapa na pale, unatoka jasho. Kwa hivyo kipindi cha matumizi ya dawa hii ukiona mambo hayo jua ni jambo la kawaida. Ima cha kuzingatia, kunywa maji ya kutosha, kula matunda ya kutosha, fanya mazoezi hapa na pale ili uweze kufanya mwili wako active na ili mwili wako uweze kuifyonza ile dawa yako vizuri.
Siku mbili kabla ya Clean Master kuisha utaanza kuiandaa dawa ya Mlinga Kilwai. Siku mbili kabla ya Clean Master kuisha utaandaa dawa ya Mlinga Kilwai, na sofa utaandaa katika sura ipi?
Naam.
Utachukua kijiko kimoja cha Mlinga Kilwai utaweka katika chombo safi na salama, na baada ya hapo utamimina maji lita 1. Utamimina maji lita 1 kwa sababu njia namba 1 ya dawa ya Mlinga Kilwai inaiva kwa kutumia jua. Kwa maana kwamba utailoweka kwenye maji lita 1 kama ni kule chupa safi na salama. Baada ya hapo utaianika juani. Hiyo chupa usiifunge kwa ajili ya ile gesi inasababisha dawa kuharibika. Kwa chupa inabidi iwe wazi au iko chombo kiwe wazi. Kwa hiyo utaiacha juani kwa muda wa siku mbili. Ikifika usiku unaingiza ndani, asubuhi unaitoa nje. Kama kuna mvua je? Inakuwaje?
Aweke sehemu kwenye mwanga. Sehemu kwenye mwanga.
Sasa wenye mwanga alivyosema.
Sehemu kwenye mwanga.
Sasa kwenye mwanga naweka sehemu ya mwanga. Kwa ndani ya siku mbili dawa inakuwa imeshaiva. Ndani ya siku mbili dawa imefanyaje?
Shaiva.
Imeshaiva. Kwa hiyo ndani ya siku mbili dawa inakuwa imeshaiva, utaanza kunywa, utaichuja ile dawa. Utaichuja. Utakapoichuja yale makapi yale machicha utoyamwaga. Ile machicha utaweka kwenye chombo kingine. Utaanza kunywa ile lita 1. Ile lita 1 utainywa siku mbili. Ile siku mbili zikiisha, nyingine pia imeiva. Sio, umenielewa?
Ndio.
Kwa maana kwamba hiyo kuna lita 1 kuna robo robo 4. Yaani kuna ile lita 1 kuna glasi zile za maji 4. Kwa siku ya kwanza utakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni. Sababu glasi hizi mbili. Siku ya pili utakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni. Itakuwa dawa imeisha. Wakati unatumia dawa hiyo ulikuwa kuna nyingine tena umeiandaa. Umeiandaa. Hiyo nyingine unaiandaa vipi? Yale machicha yale ambayo umeyachuja kwenye ile ya kwanza uyatupi. Unakuwa umeweka kwenye chombo kingine sasa, alafu ndio umechota kijiko kingine cha Clean Master umeweka kwenye yale machicha ya mwanzo, alafu umeweka maji tena lita 1. Hapo sisi tumeelewana? Unaweza kurudia kwa ufupi kama umenielewa.
Unaweza kufafanua kidogo hapo zaidi ndugu yangu, maana maelezo yako hapo yalikuwa yame.
Ndugu zangu, matumizi ya mlinga kilwai kwamba unachukua kijiko kimoja unaweka kwenye chupa yako kama ya maji ya uhai iliyojaa maji cha chakula, tablespoon,
Ndio. Kijiko cha chakula. Ndio. Tablespoon. Hakika.
unaiacha kwa masaa 48, kwa maana siku hizi mbili.
Kwenye lita moja. Ndio.
Hapo dawa inakuwa imeiva kabisa tayari kwa ajili ya kutumika.
Ndio. Matumizi.
Unaichuja na chujio, unaichuja yale makapi au machicha unahifadhi kwenye chombo kingine.
Ndio. Ndio.
Iko chombo kingine ulipohifadhi machicha, unachukua kijiko kingine cha dawa unachanganya yale machicha, afu unatia tena maji lita 1, afu unaanza kunywa ile juisi yako ya mlinga kilwai.
Hapo tumekuelewa.
Kwa unakunywa ile juisi utainywa kwa muda wa siku hizi mbili, asubuhi glasi moja, jioni glasi moja.
Siku mbili.
Ile juisi itakuwa imeisha. Wakati juisi imeisha, hii pia iko tayari.
Ndio.
Unaichuja tena yale makapi unaweka kwenye chombo, unaongeza kijiko kingine, unakunywa tena juisi yako ya mlinga kilwai.
Tena. Kingine. Ndio.
Kwa utaendelea kufanya utaratibu huo huo mpaka dawa iishe.
Mpaka dawa ishe. Ndio.
Sawa eh? Sasa wakati unatumia mlinga kilwai ndipo unapotumia na skangaga kwa wakati mmoja.
Ndio. Ndio. Mmoja.
Skangaga unatumiaje?
Skangaga unatumia kama ifuatavyo. Skangaga utachukua chupa yako ya skangaga, tikisa vizuri kwa sababu ile dawa huwa na kawaida ya kujigida kama vile mafuta fulani. Kwa chini unakuta kuna uji uji fulani, hapo kwa juu inakuwa nyepesi. Kwa hiyo tikisa skangaga yako vizuri, tikisa vizuri. Baada ya kutikisa utamimina kwenye kile kifuniko. Unaweza ukamimina mazingira kama ya nusu kifuniko vile, kile kifuniko kile kidogo pale. Au unakalia tu mkononi, unaweka mkononi, alafu baada ya hapo unapaka uume wako. Utapaka uume wako vizuri, alafu utaanza kuchua. Sio kwa nguvu sana, usitumie nguvu nyingi sana. Chua kwa mfumo kama vile unakunjua misuli yako. Kwa unaweza kutumia, nyosha viungo.
Unanyosha viungo
Unaweza kutumia mikono miwili. Unaweza kutumia mikono miwili kwa maana ya kwamba mkono wako ambao hauna nguvu utaivuta ngozi yako kidogo ya uume kwa nyuma kuja kwenye korodani au kwenye shina la uume ulipoanzia, alafu mkono wako wa kulia uliosalia utautumia kwa ajili ya kuvuta au kwa ajili ya kufanya ile massage, kwa ajili ya kuchua. Kwa hiyo chua pole pole, usitumie nguvu nyingi sana, ikawa kama vile tena unafanya nini? Unafanya tena punyeto.
na uchue kinyume na punyeto.
Na uchue kinyume na punyeto. Sasa kama ulikuwa unafanya punyeto kwa kwenda hivi kinyume, pia itakuwa ni maajabu hayo. Kwa hiyo inabidi uchue
Sawa. Kwa hiyo ukimaliza kutumia hiyo skangaga na mlinga kilwai peke yake bila kuchanganya dawa yote, utavutia dawa namba 4 ambayo ni Kibwe.
Ndio.
Namba 4 maana Clean Master 1, mlinga kilwai 2, skangaga 3, namba 4 Kibwe.
Naam. Kanga tatu kibwe.
Kibwe utatumia tu very simple.
Ndio.
Utachukua maji ya moto, ujazo wa glasi moja, utaweka kijiko kidogo cha dawa kutwa mara mbili, unakoroga na kunywa pamoja na machicha asubuhi na jioni. Kwa utafanya hivyo, utatumia Kibwe peke yake mpaka itapoisha, na Kibwe peke yake ikiisha utakuja kumalizia na mahinya. Mahinya kadhalika utakuwa unatumia hivyo hivyo. Na unachukua kijiko kimoja cha dawa kidogo, unakoroga na maji ya moto, unakunywa kutwa mara mbili asubuhi na jioni mpaka dawa iishe. Kisha unapokoroga yale dawa usikoroge tu kwa haraka afu ukanywa, koroga kama kwa dakika moja hivi au dakika mbili, kwa kama kusaidia particles zidissolve kule maji.
Ndio, ndio.
Na vyema ukanywa na yale machicha yake. Kwa hiyo hayo ndio matumizi ya dawa za ngiri changa. Utakuwa umetumia vizuri hapo kulingana na maelezo yetu. Lakini pia kuna vitu ambavyo
Na mpaka hapo utakuwa umebakisha dawa moja, mahinya.
nini? Tayari shamalizia.
Shamalizia.
Tusema kishamaliza Kibwe atatumia mainya, maana matumizi yanafanyaje?
Watano.
Yanafanana.
Yanafanana.
Lakini mpaka hapo kuna masharti. Mtu anaotumia dawa za ngiri hatakiwi, kuna vitu vya kula kuvitumia.
Ndio.
Unavikumbuka?
Ndio, dokta.
Unavikumbuka?
Navikumbuka dokta.
Mfano
Mfano kwanza inabidi ajiepushe na matunda yenye asili ya ukali. Matunda yenye asili ya ukali, yale mananasi mabichi mabichi, kama machungwa mabichi mabichi, lakini pia vyakula vyenye viungo vingi, mfano kama vile pilau, wali ambao umeungwa na viungo vingi, mfano kama vile pilau, kwa wali, pilau ajiepushe navyo, vyakula vya viwandani au zile nani organic food ajiepushe navyo. Na ukiangalia kwa makini hapa ni huyu mtu aidha awe anafanya awe anatumia dawa, lakini pia awe hatumii dawa, inabidi ajiepushe navyo na mambo hayo.
Kwa mfano mtu unapokuwa unaona ngiri, kwa mfano vitu kama maembe, ndizi, nanasi, fenesi, mua, vile vyakula vya utamu ujiepushe kipindi unatumia dawa mpaka utakapopona tatizo lako ndio utavirudia.
Ehe, ajiepushe navyo. Ndio. Mua. Ni utamu. Jiepushe navyo kipindi unatumia dawa.
Kuna vyakula ni kama maharage, mahindi, karanga, asali mbichi, pilipili, vyakula vya ngano.
Ndio.
Yaani vyakula ambavyo mara nyingi huwa vinafunga choo, hivyo ibidi ufanyaje?
Ehe. Vinafunga choo. Na vyakula vyenye asili ya gesi kwa na pia vyakula vyenye gesi zote.
Ujiepushe. Na kuacha kunywa soda aina zote. Na kuepuka vitu vya baridi kama vile maji ya baridi sana, kiyoyozi, na usipendelee kuoga maji ya baridi sana pasipokuwa na sababu ya msingi.
Ndio. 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 Ndio.
Jambo lingine la msingi.
Jambo lingine la msingi ni kufuata mwongozo ambao amepatiwa na anayemsimamia kwenye matibabu.
Na jambo lingine la msingi hataki anywe maji mengi kwa wingi.
Anywe maji mengi.
Na mlo wako usikose matunda na mboga mboga. Maji mengi kwa wingi na mlo usikose matunda na mboga mboga.
Ndiyo.
Hapo ndipo utakuwa ngiri kaweza kumtoa kwenye msitu wake na kamrudisha polini, na atakuwa yuko vizuri bila shida yoyote. Tunakushukuru.